Vijana katika mataifa ya Afrika wanataka wahusishwe katika mipango na utekelezaji wa masuala yote yanayowahusu. Wakizungumza katika kongamano lililowaleta vijana kutoka nchi 11 za Afrika lililolenga kujadili masuala ya ngono, uzazi na mafunzo yake, vijana hao wamezitaka serikali za Afrika kuanzisha masomo hayo shuleni ili wapate fursa ya kujadili na kujua jinsi ya kujitunza.
From this conference. The content is majorly based on what you, the youth, have been saying over the past 2 days. So we hope it represents all your views and opinions and your messages to your leaders, to youth and to development.
Wakiwa na kauli mbiu "Nothing for Youth Without Youth", wamesema kuwa wanapaswa kuhusishwa katika majadiliano, uamuzi na utekelezaji wa masuala yote ya kifedha, afya na elimu.
Being youth alone is never going to be enough to really achieve that. You need to learn the skills, engage with certain systems you've never been before, and I think the way to do that is for teamwork. I love the fact that in your youth communique, you mentioned about partnering with adults.
Aidha, amewahimiza kujifunza mbinu za kukabili changamoto maishani na kutafuta mawaidha yanayofaa.
And so I think meetings like this are a great opportunity for us all to come together and do that. So embrace those skills and learn them. Really apply them in what you do. I liked the fact that you talked about accountability. You know, a lot of people shout for change. We are the change. Each and every one of us. We will only ever achieve what we want in any aspect of our life if we become the change.
Jackie Mwanza, DTV Machweo.